Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Natural Cure. Leo tutazungumzia jinsi ya kutambua aina ya nywele zako. Kwa lugha ya Kiingereza inafahamika kama hair porosity. Kwanza kabisa tujue maana ya hair porosity. Hair porosity hii ni uwezo wa nywele kutunza mafuta au majimaji. Yaani ni uwezo wa nywele kutunza unyevu unyevu. Kuna umuhimu mkubwa wa kujua hair porosity yako kwa sababu itakusaidia kujua ni product gani zinakufaa na ni product zipi hazikufai, na hata kama zinakufaa basi itakusaidia kujua uzitumie vipi na uzitumie kwa wakati gani, kwa sababu product za mtu mwenye low porosity ni tofauti na za mtu mwenye high porosity. Pia wanaweza kuwa sawa, wanaweza kutumia product sawa, lakini ikawa tofauti katika utumiaji. Hivyo ni vema ukajua kwanza nywele yako ni porosity gani. Kwa hiyo ni vema ukajua hair porosity yako ni ipi. Namna ya kutambua hair porosity yako, kwanza kabisa unachukua glasi ya udongo ambayo inaangaza, yani glasi ya kioo, ili iwe rahisi kupata matokeo vizuri, kwamba utaona kwa urahisi. Ukishachukua glasi, unaweka maji kwenye glasi yako, halafu unaweka unywele wako, unywele mmoja au nywele mbili, unaweka kwenye yale maji. Ikiwa unywele utaelea juu, basi nywele yako itakuwa ni low porosity. Ikiwa unywele ukazama, basi nywele yako itakuwa high porosity. Na ikiwa unywele ukaelea katikati, basi nywele yako ni medium porosity. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutambua kwamba nywele yako ina uwezo kiasi gani wa kufyonza unyevu au mafuta. Hivyo utafanya hivyo. Baada ya kujua, sasa ndo utatakiwa kujua unatunzaje nywele zako. Mpenzi mtazamaji, kuna aina tatu za hair porosity kama nilivyotaja hapo. Kuna low porosity, kuna medium porosity na kuna high porosity. Tukianza na low porosity, hii ni aina ya nywele ambayo inachelewa sana kunyonya unyevu au mafuta, na pia inachelewa kupoteza unyevu au mafuta ikiwa imeshafyonza huo unyevu au imefyonza mafuta, inachelewa kupoteza. Kwa hiyo nywele za hivi zinakuwa zimefungamana sana, yaani unaweza ukapaka mafuta asubuhi hadi jioni ukaona futa bado lipo tu linaelea kwenye nywele au kwenye ngozi ya kichwa chako. Kwa mtu mwenye hii aina ya nywele low porosity, ni vyema akatumia mafuta mepesi kama mafuta ya nazi. Pia anaweza akatumia mafuta ya mnyonyo, na anaweza akashauriwa kuchanganya na mafuta ya nazi ili yawe mepesi, au akapasha kwanza kabla ya kuyatumia mafuta ya mnyonyo, kwa sababu mafuta ya mnyonyo yenyewe ni mazito kidogo. Kwa hivyo mafuta hayo ya nazi ni mepesi na yana uwezo wa kupenya haraka. Na kama mtu anatumia hiyo castor oil atapaswa kufanyaje? Kuyapasha kwanza ili yawe yana uvuguvugu, hivyo itakuwa rahisi kupenya kwenye ngozi na kwenye nywele. Mtu mwenye low porosity lazima aoshe nywele yake kwa maji ya uvuguvugu ili vitundu vya nywele vifunguke, ndipo apake ile steaming. Kwa hiyo kama wewe una hii low porosity, ni lazima uoshe nywele yako kwa maji ya uvuguvugu ili vitundu vifunguke, ndipo sasa upake steaming yako. Tofauti na hapo, kama hutapasha maji basi utalazimika kupasha hiyo steaming yako, itatakiwa ufanye steaming ambayo ni ina ujoto. Pia mtu mwenye hii type ya nywele, mwenye type ya low porosity, anatakiwa kuepuka matumizi ya product nyingi nyingi kichu kwenye nywele yake ili kuepuka mrundikano wa vitu, kwa sababu hii aina ya nywele inachelewa kufyonza na ikifyonza inatunza sana vitu. Kwa hiyo kama unatumia products nyingi kwenye nywele yako unaweza kusababisha mrundikano kichwani, ambapo mrundikano huo unaweza kugeuka na kuwa uchafu. Hivyo huruhusiwi kutumia products nyingi nyingi, mara umetumia hiki kesho umetumia hiki, hapana. Na pia kama wewe ni Type ya low porosity, usitumie mafuta ya mgando. Pendelea kutumia mafuta ya maji na pendelea kufanya hot treatment. Hii hot treatment ni mada ndefu kidogo, tutakuwa na special topic mbeleni, ila kwa ufupi ni kwamba hot oil treatment ni kufanya mafuta yanakuwa na uvuguvugu na kuyapaka kichwani. Hiyo ndo ufupi wake uko hivyo. Kwa hiyo mtu mwenye low porosity anashauriwa kufanya hot oil treatment mara kwa mara. Kwa ufupi, ukiwa una type ya low porosity, pendelea kutumia vitu vyepesi, maana low porosity ni ngumu ku hold moisture, yani ni ngumu kufyonza unyevu ule. Aina hii ya nywele ina protini nyingi sana, hivyo epuka kutumia vitu vyenye protini nyingi kwenye nywele yako. Epuka matumizi ya maparachichi, epuka kutumia mayai mara kwa mara, na uepuke product zingine ambazo zina protini nyingi. Epuka kutumia kichwani kwako, kwa sababu mwisho wa siku kama protini inazidi kwenye nywele, nywele zinakatika pia. Kwa hivyo unashauriwa kuepuka sana, yani vifaa vya vitu vyenye protini nyingi. Labda ufanye protein treatment ile ambayo inakuwa ni baada ya wiki 6 au baada ya wiki 8 kabisa, ndo unashauriwa kufanya hivyo kama wewe type yako ni low porosity. Na kitu kingine, usiache kuspray nywele maji usiache kuspray maji nywele yako. Epuka kutumia maji ya mchele kwa sababu kuna watu hutumia maji ya mchele. Kwa hiyo kama una type ya low porosity, epuka kutumia hiyo maji ya mchele sana. Tumia maji ya mpera, maji ya mwarobaini au maji ya mlonge kuspray nywele yako, au tumia maji tu ya kawaida yawe ya uvuguvugu uchanganye na mafuta ya maji, kama unatumia mafuta ya nazi au kama ni olive oil au kama ni castor oil. Kwa hiyo unapasha tu yanakuwa ya uvuguvugu, una spray. Hii ni nzuri kuspray kwa sababu unaipa nywele unyevu. Kwa hivyo kukatika si rahisi, kufungamana si rahisi, kuchana inakuwa rahisi. Kwa hiyo ni vizuri kuspray, au si lazima kuspray. Kama hauna bottle spray, unaweza tu ukawa unapaka maji yale uvuguvugu, then unapaka mafuta kwa juu ili kuseal, una seal ile unyevu usitoke, una seal na mafuta. Pia kwa mtu mwenye low porosity anashauriwa kutumia leave-in conditioner zenye maji mengi, mfano okra jelly, yani jeli ya bamia. Pendelea matumizi ya jeli ya bamia kwa sababu yana maji mengi, bamia ina maji mengi na ina uwezo wa kukaa kwenye nywele kwa muda mrefu. Pia mpenzi mtazamaji, pre-poo ni nzuri kwa mtu mwenye low porosity. Pre-poo unaifanya kabla ya kufanya steaming kwenye nywele yako. Kwa hiyo unachana nywele vizuri, unachana vizuri nywele zako, unafanya hiyo pre-poo, halafu unaosha. Badala ya, yani ukifanya pre-poo unakaa kama dakika 15, then unaosha nywele yako kwa shampoo, kisha unafanya sasa steaming. Baada ya steaming unaosha tu kwa maji ya kawaida, maji yasiyo na sabuni wala uoshi kwa shampoo. Pre-poo ya kitunguu maji ni rafiki kwa mtu mwenye low porosity. Kwa hiyo kitunguu maji ni rafiki kama una low porosity, ni vizuri kufanya pre-poo ya kitunguu maji. Pre-poo zipo nyingi na zipo za product tofauti tofauti. Tutakuwa na mada special, namna ya kuziandaa, namna ya kuzitumia. Hivyo mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapa. Kwa video inayofuata tutaelezea kuhusu aina zingine za porosity. Kwa hivyo kama wewe si low porosity, usikose kufuatilia video nyingine, itakuwa labda ina type yako ya nywele yako. Usisahau pia kujiandikisha kwenye channel yetu kwa kusubscribe. Usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kulike. Share ili watu wengi wapate kujua jinsi ya kutunza nywele zao. Asante, bye bye.